Hapa Wilson Oruma,
Sijaelewa, nimevurugwa.
umevurugwa. Nini ambacho kimekuvuruga?
Ambacho kimenivuruga kwanza ni pale ambako kamati inasema walipokea shauri kutoka KMC, sawa, ambalo linasema kwamba Simba walimrubuni Awesu Awesu. Yaani hilo ndo shauri au hayo ndo malalamiko ya KMC kwa kamati. Maneno bwana.
Ndio,
Kamati imeamua kumrudisha Awesu KMC. Mwisho kamati inasema kwenye lile shauri la KMC kwamba mchezaji alirubuniwa, kamati haikupata ushahidi. Sasa mimi nikawa najiuliza tu kwa akili zangu za kawaida, yaani kama wamelalamika, kwa sababu hii kamati si kama mahakama, si ndio?
ndio,
Mnapeleka malalamiko au mnapeleka shitaka, then kamati, yani mahakama sitawaambia mkaleta ushahidi, si ndio?
ndio,
Kamati inasema haikupata ushahidi, lakini imefikia uamuzi kwamba Awesu arejee KMC. Kwa Awesu kuruhusiwa kurejea KMC, manake kwenye hili shauri KMC ndo ambao wamefanyaje? KMC ndo ambao wameshinda, si ndio manake?
ndio.
KMC wameshinda, lakini kamati haikupata ushahidi wowote kwamba ni kweli Simba walimrubuni Awesu Awesu.
Yaani inawezekana kuna vielelezo ambavyo vinaonyesha kabisa wazi kwamba Awesu Ali Awesu ni mchezaji halali wa KMC, labda kutokana na taratibu kutofuata kama ambavyo wao wenyewe KMC wanadai kwamba katika mkataba na Awesu Awesu kulikuwa na iko kipengele cha milioni 50, lakini pia kutokana pia na kufuata utaratibu ambao utaielekeza klabu ya KMC.
Shauri pale, kwenye shauri pale huo utaratibu haujatajwa pale, imesema
Yes, hawajataja, ndio nasema inawezekana hiyo kamati wametoa hukumu kutokana na mkataba ambao uliwasilishwa kwao na klabu ya KMC. Baada ya kusoma yote kujiridhisha, akaona kwa mujibu wa mkataba Awesu Ali Awesu ni mchezaji wa KMC. Abisai,
Mkataba ni kweli wametumia kielelezo kimoja, na mkataba wa Awesu na KMC unaeleza kwamba bado wana mkataba mpaka 2025 mwezi wa 6 tarehe 30, kwa maana ya kwamba mwaka mmoja umesalia Fatma na Awesu. Kielelezo cha kwanza, ili uvunjike, kuna kielelezo cha kuvunjika kati ya Awesu na KMC inabidi kiwepo, sawa.
ndio ambacho ni
Kwa maelezo, Awesu aliandika barua ya kuvunja mkataba na aka deposit fedha milioni 50 kwenye akaunti ya klabu yake KMC. KMC hawakuridhia na taratibu ambazo Awesu alizitumia, wakatoa fedha wakazirudisha. Kwa hiyo attachment yoyote inayoonyesha KMC na Awesu wamevunja mkataba haipo. KMC hawana milioni 50 ya Awesu, wamerudisha kwa Awesu. Barua ya Awesu wanayo, hawajaijibu kukubali kuvunja. Umeelewa Fatma?
nimekuelewa, ila mzigo uliingia kwenye akaunti ya KMC, KMC wakarudisha kwa mchezaji
Kielelezo cha pili. Wakarudisha. Hiyo ni kwa ajili, nimemnukuu meya wa KMC wa halmashauri ambaye alizungumza hivyo kupitia yes wa Kinondoni kupitia Sports Headquarter ya EFM.
Meya wa Kinondoni.
Kwa hiyo kielelezo ya kuonesha mkataba umevunjika hakipo Fatma. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana kamati ikasema Awesu na KMC bado mna mkataba, hamjamalizana. Umeelewa? Ile fedha ingebaki KMC, ile barua ingebaki, maelezo huenda ingekuwa tofauti. Lakini hivyo vitu havipo.
Okay.
Kimojawapo hakipo. Sasa kingine
sasa hapo Abisai. Kwa sababu mchezaji alivyo deposit pesa, si ndio?
ndio
Alipewa nini niseme?
account number.
No, alipewa risiti, si ndio?
Pay slip ile
Yes, ambayo yeye alifanya attachment, sawa, kwenye barua na kuwapelekea KMC kama kielelezo cha yeye kuvunja mkataba, si ndio?
kwenye barua mkataba.
Lakini KMC wao wanasema kwamba pesa wamefanyaje?
Amerudisha.
Pesa wamerudisha. Sasa kama kamati itasema hakukuwa na vielelezo tu kwa sababu KMC wamerudisha pesa, lakini kielelezo ambacho Awesu ameattach Kwamba nimeweka pesa sikipo.
Na wao wanacho cha kurudisha vile vile. Na wao wanacho cha kurudisha kwamba hiyo pesa imerudi.
Kwenye kamati, yes.
Sasa kwa hiyo walichokubali hapo ni cha kurudisha. Cha kudeposit hawajakubali.
Wilson, mimi nauliza kamati nayo iko kielelezo ambacho kinaonyesha hiyo receipt ambayo inaonyesha kwamba Awesu alideposit money kwenye akaunti ya KMC na KMC wakamrudishia.
Cha kurudisha.
Iko kielelezo kilikuwepo kwenye kamati?
Lazima kilihitajika. Kwa sababu sisi hapo wote hatuko kwenye kamati.
Ndio wamekitumia kama utetezi wa kujenga hoja.
Lakini lazima kilihitajika na kilipelekwa.
Kwa hiyo kama kimepelekwa Wilson, kinajibu swali uliloniuliza kwamba kamati imeona vitu vyote viwili.
Yeah.
Cha kwanza cha Awesu kuweka fedha, kilichokuja kuuliwa na cha KMC kusema tumeirudisha. Ndio maana umetoa attachment. Sijui kama Fatuma unielewa. Kwa hiyo tukiangalia tuone kama umevunja mkataba.
Nimeelewa.
Kwa kuwa hajavunja, huyu ni mchezaji wa KMC. Shauri la kwanza. La pili ni kwamba Simba wamemtambulisha kwenye mitandao ya kijamii bila kufuata taratibu.
Sio tu kwenye mitandao ya kijamii, tamasha kubwa la Simba Day.
Wao wameeleza hivyo kwenye barua, lakini kwenye kuongeza nyama Simba wameenda naye hadi pre-season Misri, Awesu amecheza mechi dhidi ya Pere, si ndio?
Okay. Pre-season, yes.
Na kwenye taratibu nyingine za michezo mingine iliyopita. Kwa hiyo kwa sisi huku nje tunaona ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo Simba kumbe wamemchukua kinyume na taratibu. Kwa kosa hilo wamepewa onyo, umeelewa? La kumsajili Awesu bila kufuata taratibu. Barua inaeleza.
Ndio.
Sasa mjadala ukaja, timu ikimsajili mchezaji bila kufuata taratibu, adhabu yake ni ipi?
Kinyume na taratibu, adhabu yake ipoje?
Sasa kwenye hii kesi sijapata taarifa za kikachero kwamba Simba waliitwa kufanya utetezi
Pale barua inasema kwamba waliwahoji wote Simba na KMC kwa mujibu wa barua pale wamesema.
wakakosa ushahidi. Kwa hiyo utetezi wa Simba yawezekana walisema wamemsajili mchezaji huru baada ya Awesu kufanya jaribio la kutaka kuvunja mkataba
Sasa na hapo pia inabidi tujiulize kikawaida tu katika lengo la kujenga taratibu za kumsajili mchezaji ambaye ana mkataba wa mwaka mmoja upoje? Oruma nakuuliza.
Yaani taratibu za kumsajili mchezaji ambaye ana mkataba mwaka mmoja ziko wazi. Si ndio? Ziko wazi, maanake si lazima mazungumzo yawepo baina ya timu inayomtaka na timu inayomiliki mchezaji.
na timu inayomiliki.
Si ana mkataba mwaka mmoja. Hizo taratibu ziko wazi, wala hazina shida yote.
Sasa mbona kwa mujibu wa KMC wanasema kwamba wao hawajafuatwa na viongozi wote wa Simba kuhusiana na usajili wa Awesu Awesu? Walichofanya Simba wamezungumza na mchezaji wenyewe, waone kwamba kuna tatizo hapo.
Yaani Fatuma, na hapa inabidi ndo tueleweshe watu.
Ndio.
Unajua kulingana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinatokea. Sawa? Yale majibu ambayo huwa tunayapata ndo yanatupelekea kuanza kutengeneza kanuni au kutengeneza sheria.
Kuna mijadala
Si ndio? Hizi issue za release clause, buyout clause kwenye mpira wetu ni vitu vipya. Yaani mikataba ya wachezaji wetu wengi, si ndio? Haikuwahi na kuwa na release clause, haijawahi kuwa na buyout clause, si ndio? Hivi ni vitu ambavyo sisi tunaviona kwa wenzetu huko, si ndio? Mifano iko mingi sana. Ndio hapa tunakuja pale kwamba Awesu ana mkataba mwaka mmoja, si ndio? Lakini kwa nini Simba hawakwenda kuzungumza na KMC, si ndio?
na klabu
Ni kwa sababu ya hiyo release clause ambayo KMC na mchezaji walikaa wakakubaliana, umeelewa, kwamba tuweke release clause ya milioni 50.
50, alafu pale mbele
Na no, sikiliza. Release clause, nini maana ya release clause? Na release clause kwa nini watu huwa wanaweka kwenye mkataba, si ndio? Sababu ya kwanza ni kulinda maslahi ya klabu. Yaani mnaweka release clause kwenye mkataba wa mchezaji ili kulinda maslahi ya klabu. Na ndio maana siku zote release clause inazidi thamani ya soko kwa wakati huo ya huyo mchezaji. Sio kama nimeeleweka hapo kabisa.
Yeah. Umefanya makadirio ya thamani ya mchezaji.
Ukiweka release clause kwenye mkataba wa mchezaji lazima iwe kubwa zaidi ya thamani ya wakati huo ya mchezaji. Umeelewa? Sasa hapo ndio tunasema kwamba tunataka kulinda maslahi ya klabu kama itafika siku mchezaji atataka kuachana na Kuachana club, maslahi ya klabu yanakuwa yamelindwa na release clause.
Nakuelewa?
Umeelewa hapo?
Ndio.
Sio, lakini pia sababu ya pili ya kuweka release clause,
Tuachane na hiyo sasa, turudi kwenye hili swala la kuvunja mkataba, la kumalizana Simba kumalizana na Awesu badala ya kwenda pia kumalizana na klabu.
Hakukuwa na haja kwenda kumalizana klabu kwa sababu tayari KMC walishaweka thamani kwamba
Maana wenyewe ukiwasikiliza viongozi wa KMC wanakuambia kabisa kwamba tuliweka kwamba kama kuna timu ambayo inahitaji kama mchezaji anataka kuvunja mkataba na klabu, dau pauni shilingi ngapi? Shilingi milioni 50 iko pale, lakini pia utaratibu wa klabu ufuatwe. Wao wanachodemand hapo kwamba ni sawa sahihi kabisa, nani milioni 50 iko pale imetolewa, lakini kile kipengele cha mbele kufuata utaratibu wa klabu unavyosema haujafuatwa.
utaratibu wa klabu ni sorry Msai, utaratibu wa kufuata ni upi?
Sasa Fatma, ndio huo nataka nimwambie.
Mkishaweka release clause, sawa, utaratibu wa kufuata ni huu kwamba mchezaji kwanza, si ndio, inabidi aitaarifu klabu dhamira yake,
Okay.
sawa.
Kwa hiyo sasa kwa minajili hiyo kwamba KMC wamekengeuka katika hilo,
Mimi na mtazamo tofauti na Wilson. Mimi nasema KMC hawajakengeuka.
isipokuwa
Kwenye mkataba wake na Awesu ni wamekiri KMC kabisa kwamba ni kweli tumeweka buyout clause kwamba Awesu akitaka kuvunja mkataba alipe milioni 50. Wamesisitiza haujaishia hapo. Tumeendelea kwa kusema pamoja na kufuata taratibu za klabu.
za klabu.
Milioni 50 wamemwekea Awesu. Awesu una mkataba mwaka mmoja. Ukitaka kuuvunja unalipa hii, unaondoka as a player na taratibu za timu. Timu ya nje ikitaka kumchukua Awesu haipiti kwa Awesu. Na sio utaratibu huo wa FIFA.
Okay, inabidi ipite kwa klabu.
Pita hapa mlango wa mbele wa KMC. Hodi, mimi naitwa Fatuma Likwata, namtaka Awesu kwenye timu yangu.
Sijaelewa.
Sisi tunaongea na timu, tunawaambia bei ya Awesu. Lakini kabla ya yote tunakushirikisha Fatuma, kuna timu inakuhitaji. Kwa hiyo sisi tukishamwekea thamani ya Awesu, tunaruhusu wewe uongee na Awesu, utamlipaje na vitu vingine.
No. I'm sorry.
Umeelewa?
Kwenye kuvunja release clause inaweza ikavunja timu nyingine ambayo inamtaka mchezaji au mchezaji mwenyewe anaweza kuvunja. Sawa. Hiyo ni kwa mujibu wa FIFA. Ni au timu nyingine unayomtaka ivunje au mchezaji avunje.
Sawa. Sasa ukisema yes Fatma,
Lakini lazima kuwepo na mazungumzo baina ya vilabu hivi viwili.
Hakuna.
ukishasema buyout clause, kwa mimi ninavyoelewa, unanunua mkataba. Nani ana mkataba na timu? Ni timu nyingine au mchezaji?
Ni mchezaji
Ukisema release clause, mimi na timu tunaongea. Ikitoka timu nyingine inanihitaji mimi, ikifika dau hili na niachia. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo timu ikifika tu hiyo hela inalipa inaondoka. Natoa mfano hai kabisa.
kwa haraka haraka.
Erling Haaland alikuwa mchezaji wa Borussia Dortmund ya Ujerumani. Manchester City walimtaka, walibageni kufika paundi milioni 60. Wakaelezwa haifiki kwa sababu kwenye release clause, sio buyout, release clause yake ni paundi milioni 70 point. Man City baada ya kuvutana ikabidi wailipe ile, ndio akampata Haaland.
Sorry. Kwanza hapo mbona kama unaizungumza release na buyout clause kama vitu viwili tofauti?
Yes, mimi kwangu naona ni tofauti.
Kivipi?
Buy ni mchezaji ananunua mkataba. Release ni fedha ambayo tumekubaliana.
Mkataba utaka kuvunja.
Timu ikifika hiyo hela ikitoa tunakuachia.
Sawa, tumalizie sasa kwa kuangalia hiki ambacho kinaendelea hivi sasa.
Ni kitu hicho hicho kabisa.
Ni kitu chocho kwa sababu tunakulilizi unatoka, lakini namna ya kutoka pati zinavyohusika vinakuwa
Kuna
Yaani
tofauti.
taratibu tofauti.
Sasa ndo ugomvi huo wa KMC.
hayo maneno hayatumiki kama maneno tofauti. Hayo maneno hayatumiki kama maneno tofauti.
Ndio huo mzozo wa KMC hapo ulipo.
No.
Kwa sababu ingekuwa ni buyout kusingekuwa na discussion.
Sawa, sasa mchezaji mwenyewe Awesu amesema kwamba kupitia platform nyingine ya Sports HQ kupitia EFM wamempigia simu na amezungumza kwamba yeye kama yeye anachofahamu KMC wamemrejesha kupitia picha ambayo ameposti kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram, lakini yeye kama yeye hawajamrudisha katika klabu yao kwa sababu yeye hayuko tayari kuendelea kuitumikia KMC. Sasa hii tunaweka katika nafasi gani yani? Maslahi ya mchezaji na ambaye arudi katika klabu yake ambayo yeye mwenyewe hataki kuitumikia.
Fatuma, kwanza lazima tuwape watu elimu. Lazima vilabu vyetu vipate elimu kwa sababu haya mambo kwenye mikataba na mpira wetu ni vitu vipya. Sawa? Ukishaweka release clause au buyout clause kwenye mkataba wa mchezaji, unaondoa nguvu ya club kunegotiate. Sawa? Unaondoa nguvu ya club kunegotiate kwa sababu tayari thamani.